Malaika. Ukiona ametumwa malaika kuja, unajua kuna msaada wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Mungu anakuwa amesikia kilio cha watu.
Amina.
Sema amina katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Sasa haya mateso ya huyu binti Ajili, mjakazi huyu Ajili, yamemtoa Mungu mbinguni mpaka Mungu aamue kutuma malaika. Ujue hayo mateso alikuwa makali kiasi kwamba mpaka Mungu mbinguni alishindwa kutulia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka akaamua autume msaada. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Labda nikuoneshe kipengele kingine. Ukisoma kitabu cha Kutoka pia, Biblia inaongea kwa habari Musa alikuwa analichunga kundi la mkwe wake Yethro, akapanda mpaka mlimani. Kule mlimani akaona kijiti kinawaka, lakini hakiteketei. Biblia inasema malaika wa Bwana akaongea kutoka kwenye ule moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wakati wote unapomuona malaika wa Bwana, malaika wa Bwana ni mwakilishi, ni wakili wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maanake anakuwa amekuja kufanya, kuleta ujumbe wa Mungu ama kufanya kazi, kumwakilisha Mungu juu ya kile ambacho amekituma. Kuna kitu Mungu alitaka yeye ndo aje. Yaani Mungu alitakiwa yeye ndo aje. Haleluya.
Amina.
Lakini Mungu ana wawakilishi wake. Na sisi mbaya zaidi, sisi waga tunaamini kwamba Mungu waga anakuja mwenyewe. Mungu ana majeshi ya malaika. Yaani mpaka Mungu asimame yeye mwenyewe, aje yeye mwenyewe. Ile hiyo tunaosema tu Mungu amekuja, maana yake ule msaada wake ndio tunasema Mungu amekuja.
Amina.
Lakini Mungu yeye haji kushika kitu. Mungu atoke zake huko aje kupigana na mchawi. It is unfair. It is unfair. Sio fair kabisa Mungu kupigana na kiumbe chake. Mungu apigane na mchawi. Mchawi mwenyewe ndiye ambaye anajifunza, ana tunguli mbili ndani, alafu Mungu ndo aje apigane naye. Huyo saizi kama hizo Mungu waga anatujazaga si uwezo tuwafumue tu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Au anatuma tu malaika wake kama huyo mtu ni very stubborn. Lakini wengi wengi Mungu anatutumiaga si wenyewe tuwakumute.
Amina.
Na uwaga wanakumutika.
Amina.
Na ndio maana unaonaga kuna wakati wanatugeuzia kibao wanatuita si ndo wachawi. Kwa sababu gani? Wamepigwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ashukuriwe Bwana kwamba tunayo nguvu ya Mungu ambayo hawaiwezi.
Amina. Amina.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amina.
Na kwa nini Mungu alishuka pale? Anamwambia Musa, kilio cha Israeli kimenifikia mbinguni, ndio maana nimekuja. So wakati wote utakapomwona Mungu amekuja, kuna vilio.
Amina.
Namba moja. Mbili, sifa. Kuna vilio huwa vinamtoaga Mungu mbinguni, vilio, lakini pia kuna sifa, watu wakisifu katika roho na kweli, Mungu anafanyaje? Anakuja.
Amina.
Can you hear me? Unanipata vizuri?
Amina.
Vilio vinamleta Mungu, sifa za kweli zinamleta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo Ajili anaambiwa arudi. Sema amen.
Amina.
Anaambiwa arudi. Haleluya.
Amina.
Baada naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, kwani alisema hata hapa nimemwona yeye anionaye, nimemwona yeye anionaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ajili amewahi kumuona Bwana. Ajili amewahi kumuona Bwana. Mimi najaribu kukuweka katika namna ambayo usimpicture vibaya Ajili. Yaani Ajili watu wanampicture kama mtu mbaya, yani mbaya, yani alikutakiwa kuwepo. Lakini unaona namna ambavyo Mungu anamsaidia huyu na amewahi kumuona Bwana.
Amina.
Wewe mzuri hujawahi kukutana na Mungu. Mwenzako Ajili kawahi kumuona Mungu. Anasema nimemuona yeye anionaye. Kumbe yuko atuonaye, ambaye sisi pia tunatakiwa tumuone.
Amina. Amina.
Ndio maana tunasema ndani ya hizi siku 7 tumuone yeye atuonaye.
Amina.
Kwa jina la Yesu. Yeye akuonaye ukamuone kwa jina la Yesu. Ukamuone kwenye biashara yako, ukamuone kwenye kazi yako, ukamuone kwenye ndoa yako, ukamuone kila mahali kwa jina la Yesu. Ukaliitie jina lake na aitike. Maana ni yeye mwenyewe aliyesema kutoka katika kitabu cha Yeremia sura 33 mstari wa 3, niite nami nitaitika, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeye akuonaye utamuona. Mungu anayetuona tutamuona.
Amina.
Haleluya. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Kumbe hata tunapopita kwenye mateso, Mungu anatuona.
Amina.
Anatuona Jehova.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kisima kile kiliitwa Berilahaloi. Tazama, kiko kati ya Kadesh Kati ya Kadesh na Bered. Hajiri akamzalia Abraham mwana wa kiume. Abraham akamuita jina lake Ishmael. Jina hili, naomba nisikilize. Jina hili amepewa Hajiri, na wakati amekimbia kule, Ibrahimu hayupo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtoto anakuja kuzaliwa, Ibrahim anamuita jina lile lile Ishmael. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anamuita jina lile lile ambalo malaika wa Bwana amelitoa. Kimsingi Ishmael ni jina ambalo limetoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Acha tuone hapa. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 86 hapo Hajiri alipomzalia Abraham mtoto huyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amen. Mbele kidogo Sarai akaendelea, ukisoma huko mbele, akaendelea kuto kumtaka Hajiri, na akakusudia kabisa Hajiri aondoke, asiwepo katika ile nyumba. Jambo lile lilikuwa baya sana machoni kwa Ibrahim, na Ibrahim akawa anagoma kwa sababu tayari kuna mtoto nimezaliwa hapa, na alimpenda Ishmaeli. Haleluya. Sema amen. Lakini sasa Mungu akamtokea Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamwambia, msikilize mkeo. Bwana Yesu asifiwe. Msikilize mkeo, kwa sababu hata mara ya kwanza ulimsikiliza. Kwa hiyo akamfukuza na akampa tu kiriba cha maji na mkate. Yule mama akatembea jangwani, akatembea jangwani, kiriba kikaisha, maji yakaisha. Yule mama akapata mateso makali kule jangwani, chakula kikaisha, maji yakaisha, afu ni jangwani. Maamuzi aliyokuwa ameamua huyu Hajiri ni kumweka mtoto mbali, kwenda kumtupa mtoto kwa mbali, ili anapokufa asimuone. Mtoto analia vibaya mno, Hajiri anaondoka zake, anapita njia nyingine, akisema moyoni mwake, nisione anavyokufa. Ameshakata tamaa, kurudi kwa Ibrahim tena haiwezekani, lakini mbele aendako ajui anaenda wapi. Sasa hata nikitembea naye mtoto atakufa, sasa bora nisione anavyokufa. Akiwa anaondoka huko akiwa na huzuni sana, na mtoto kule analia, malaika akamtokea tena, akamwambia Hajiri, sauti ya kilio cha mtoto imefika mbinguni, nenda akamchukua mtoto wako. Akaenda akamchukua mtoto. Biblia inasema malaika akamwambia angalia pembeni. Yaani pale alipokaa, angalia pembeni, yakaonekana maji. Sio, umenielewa hapo? Angalia pembeni, yakaonekana maji. Lakini mara kwanza alienda alilaza pale mtoto hakuona maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna namna Mungu anatakiwa ayafungue macho yako uone fursa. Sema amen. Kuna vitu huvioni kwa sababu wewe unaangalia sana tatizo lako. Uliangalia jana tatizo lako unaliangalia sana na unaamini kama hili tatizo, yani mimi hili ndio linaniua moja kwa moja. Au utazami ukubwa wa Mungu. Kama ungeutazama ukubwa wa Mungu ukaacha kutazama vitisho vya hilo tatizo lako, mekashapataraba. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Mimi nimejifunza kuto kuliangalia tatizo. Sema amina. Biblia anasema alipoyatazama mawimbi akaona shaka. Usiyatazame mawimbi, achana nayo, mtazame Yesu peke yake, tazame Mungu peke yake. Sema amina katika jina la Yesu. Ukimtazama Mungu, haleluya, ataliondoa hilo teso. Utatembea juu ya maji, utatembea juu ya shida, hakuna kitakachokuzamisha. Petro alipotazama mawimbi akazama. Ukitazama mawimbi unazama, ukitazama shida unazama, ukitazama hilo jaribu unazama, ukitazama kutokuzaa kwako unazama, ukitazama huo umaskini unazama. Kwa kitu unachotakiwa kufanya kwenye maisha yako ni kutokutazama mawimbi kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu akupe neema ya kusonga mbele kwa jina la Yesu, maana Bwana yeye aliyekuona utamuona. Sema amen. Haleluya. Ajili Bwana akamtokea kwa namna hiyo. Sema amina katika jina la Yesu. Mimi sijajua unapita kwenye teso gani. Hilo teso ambalo unapitia, yuko Bwana ambaye yeye anaweza kukutoa kwenye hayo mateso katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina katika jina la Yesu.
Sema amina katika jina la Yesu. Ajili aliteseka katika nyumba ya mwajiri wake. Mungu akamwambia, Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Mateso yako yasikike na Mungu. Mateso yako yasikike mbinguni. Mungu akisikia mateso yako anashuka kuja kuleta msaada. Aliposikia kilio cha wana Israeli alishuka kuja kuleta msaada. Alipokisikia kilio cha Ana aliyemimina moyo wake mbele za Mungu alishuka kuja kuleta msaada. Hata na kwako ukimlilia ndani ya hizi siku saba, ukimlilia atashuka kuja kuleta msaada. Ninamwona Bwana katika jina la Yesu anashuka kuja kukuletea msaada. Wewe uliye mwaminifu na ukasema ninaumimina moyo wangu hizi siku saba, atashuka kuja kukuletea msaada. Sema amina katika jina la Yesu. Haleluya. Sema amen. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Kila tatizo lako usilitazame. Usilitazame kwa ukubwa ukaanza kumwona Mungu mdogo. Mungu ni mkubwa kuliko shida uliyokuwa nayo. Mungu ana uwezo, tena hakuna jambo linaloshindikana. Hakuna jambo linaloshindikana. Miaka ya mbele mbele kidogo, huyo Sarai ambaye alikuwa anatesa mtu kwa gubu tu kwamba alikuwa hapati mtoto, Mungu naye akampa kicheko. Sema amen. Mungu anaweza akaondoa hiyo mateso akaweka kicheko. Na wakati wa kufurahishwa na Bwana umefika, wakati wa kuburudishwa na Bwana umefika, na huu ni mwaka wa neema. Mungu akitaka kukusaidia, hataangalia vigezo ambavyo wanadamu wanaviangalia. Mungu yeye anaangalia moyo wako, desire of your heart. Mungu anaangalia moyo wako, ni namna gani umeumimina mbele zake, ni namna gani umeshika kumwamini, ni namna gani umeshika kusonga mbele, hautaki kurudi nyuma. Nacho mimi ndicho nachoweza kukwambia usiku wa leo kwamba usonge mbele, usikubali kurudi nyuma. Wakikushawishi vibaya usikubali, sema mimi ninasonga mbele, bado ninashika na Bwana wangu. Ni kweli shida zipo, lakini bado Mungu wangu ni mkubwa, ataweza kunisaidia. Kuna mtu mmoja, kuna watu wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Mfalme akawaambia hamtaki kunisujudia. Wakamwambia, Bwana mfalme, sisi hatutaki kukusujudia, na tunaamini Mungu wetu anaweza kutusaidia, na hata kama asipotusaidia bado yeye atabaki kuwa Mungu tu wa kuabudiwa. Hakuna mwingine apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye Mungu aliye mbinguni, yeye mwenye haki zote anayepaswa kuabudiwa. Hata na wewe nataka nikwambie, usivunjike moyo. Hayo mateso uliyokuwa nayo, Bwana anaweza, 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 anaweza. Biblia inasema kitabu cha Yeremia, ukianza kusoma mstari wa kwanza, Yeremia alikuwa amefungwa katika uwanda wa askari, amekaa pale, ajui atatokaje, akiwa aelewi atatokaje. Sauti ya Bwana, neno la Bwana likamjia mahali pale, likasema niite nami nitaitika. Kuna wakati unapitia kwenye mateso, unachojua wewe ni kuangalia shida na kulalamika, lakini katika mateso hayo ukimuita Bwana ataitika, ukimuita Bwana ataitika. Bwana anamwambia Yeremia, alikuwa amekamatwa, amezingirwa na maaskari katika uwanda. Bwana anamwambia niite nami nitaitika. Kumbe hatujamuita Bwana, kumbe hatujamuita Bwana kiasi kwamba aitike. Unatakiwa umuite Bwana, na Bwana anaitwa kila siku. Bwana haitwi leo tu, hujasikia sauti leo ukasema kwamba Bwana huyo hayupo, mbona nimemuita jana. Hapana, Bwana ni wa kumuita kila siku. Hata Yesu mwenyewe anasema katika Injili ya Mathayo sura 18 mstari wa kwanza, anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kama kuna vitu hutaki kukata tamaa, ni kuliitia jina la Bwana. Endelea kuliitia jina la Bwana, endelea kuliitia jina la Bwana. Tena Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kwenye hayo mateso Bwana atakuokoa, kwenye hiyo shida Bwana atakuokoa, kwenye hayo madeni Bwana atakuokoa. Haijalishi watu wamekutupa kiasi gani, haijalishi watu wamekuacha kiasi gani, ninachojua mimi ni kwamba Bwana atakuokoa, naye yuko tayari kukuokoa. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Nataka twende mbele za Bwana sasa hivi. Liitie jina la Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninaliitia jina lako, ninaliitia jina lako. Nimepita kwenye mateso, nikaita majina mengine, nikaliangalia teso, nikajikuta nakata tamaa, lakini leo hii nimesikia neno lako. Ninaomba Bwana Yesu, itika leo hii, ninaliitia jina lako. Sikia sauti ya kilio changu, sikia sauti ya mateso yangu. Bwana, ninalia mbele zako, ninaomba usikie sauti yangu, ninaomba usikie sauti yangu, ninaomba usikie mateso yangu katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba uniitikie. Yesu, ninaomba uniitikie katika jina la Yesu. Sema Bwana, naomba uniitikie, naomba uniitikie, ninakuita Bwana katika jina la Yesu. Kuna kitabu hapa cha Ayubu sura ya 5 mstari wa 19. Biblia inasema yeye atakuokoa na mateso sita, na hata katika saba hapana uovu utakaokugusa. Atakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba hapana uovu utakaokugusa. Sema Bwana Yesu, niokoe na mateso sita, hata saba usiwepo uovu utakaonigusa katika jina la Yesu. Alitie jina la Bwana sasa. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninalitia jina lako. Mwambie Yesu, nalitia jina lako, niepushe na mateso sita, naam hata saba hakuna uovu utakaonigusa. Baba, umesema mwenyewe katika Jina la Yesu, ninalitia jina lako, ninalitia jina lako e Bwana Yesu, ninalitia jina lako e Bwana Yesu, ninalitia jina lako. Kila teso kwenye maisha yangu ukapate kuliondoa, kila teso maishani mwangu ukaliondoe Bwana, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu ninalitia jina lako Bwana, katika jina la Yesu. Kila teso kwenye maisha yangu ukaliondoe, kila teso maishani mwangu ukayaondoe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila teso iliyokuja nikakaa kwa muda mrefu, teso la magonjwa, teso masikini, teso hali mbaya, kwa mamlaka ya jina la Yesu Baba ukaondoe kila mateso maishani mwangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kulitia jina la Bwana, endelea kulitia jina la Bwana, endelea.